Hey friends, please welcome and welcome back to my YouTube channel. Yeah, if you're new here, I'm Mama Twins. Keep subscribing, and for the returning subscriber, you are very much welcome again for showing me your love. Yeah, I really appreciate it, guys. Nakaaje? Wadaku na wadakures. Nimepakwa makeup na watoto, msijali, hiyo si mimi nimejipaka. Yeah, so guys, I'm back again with a very interesting video, and of course it's a very interesting ama educative video. It's an educative. Yeah, so today's episode is about was I ready for getting pregnant and how my pregnancy journey has been. Ama mtu anasemaga how has been it? What I can. How is my pregnant journey? Yeah, was I ready? Ya kizungu lazima. Niliona hata nikiongea broken mnaelewa. Nilisema electric, mnaniambia electricity. Hey, hata sijui. Nikaona hii kumbe mnaelewa, mnaelewa, hamjaelewa. Yeah, so guys, was I ready for the pregnant? Yeah, I was ready. I was ready for the pregnant. Ni venye mani shughuli haikuwa inajipa cause after kutoa hii shindano, kwani what was I expecting? Kama sikuwa na expect nipate mtoto, ningetoaga hiyo Jadelle, inaitwa Jadaro, sijui Jedero. Ahi, Jadero ni kama jina ya Mungu hivyo wewe. Inaitwa Jadelle, si ndio? Hiyo ya miaka 5 bara inaanza na ja na de re Jadelle. Sijui kupronounce, mnaelewa? Yeah, so I was ready because the moment nilitoa, see, I was expecting the baby. Alafu sijui mbona time yenye unatakaga mtoto hata hakujagi, shughuli haijipeagi. Unaonaga ile time unasikiaga natamani kupata mtoto, shughuli haijipeagi kabisa. I don't know why, but time yenye hupati mtoto hata unapataga hata umeshashika mimba man, na huko una expect. Yeah, for me I struggled. Nilikuwa nataka, nilikuwa natamani. Yeah, cause by the way watoto huspice ndoa. Watoto huspice ndoa kwenye hawajaijua. Sio sinajua hadi ukiwa pregnant bwanako hata kutake care. Kuna venye utamchukulia advantage cause usiona kuna mambo hawezi kufanyiwa ukiwa na mimba. Usigojeke depression. Hebu niache udaku, lakini ni ukweli, ukiwa na mimba huwa anakutake care. Kama huko hadi unaona matunda hapo mbeleni daily, sasa inabidi hadi ukule hizo matunda daily. Hii masaa zingine miru hadi inabidi ikuwe special. Kama mimi nilikuwa nakunywa chai ya majani. Before nipate bora, daktari akaniambia hapana, niachane na majani, sasa nitakuwa natumia Milo. Eh? Hiyo inaitwa Milo ama drinking chocolate. Sasa unaona hadi diet inabadilika eh? Eh, kamimba kanakuwa kazuri si kabaya. Yaani hadi lifestyle ina change. Kama huku unakula matunda inabidi sasa ukule dairy kwanza. Although they are kuna kuwaga bado struggles about kwanza hizo first trimester. Mi first trimester, mi hadi imagine singeweza kushoot anything about hiyo mimba. Anything about mimba ilikuwa stress. So singeweza kushoot. Maybe kuna watu walikuwa wananiambia "Lete how about your first trimester, second and third." Mi kwanza first trimester singeweza. For me first trimester singeweza. So this is the my pregnant journey. Yeah, cause sikuwa nakula, nilikuwa nimekonda, mifupa imetoka nje, macho imekuwa kubwa. Hmm? Hadi mishipa ya miguu inageuka inakuwa ya green. Yani sikuwa nakula, sikuwa na my favorite food. Sikuwa na my favorite food. Asubuhi nikiamka nilikuwa naumwa na kichwa. Naumwa na kichwa hadi na nosebleed. Nilikuwa hadi na nosebleed. Ushaumwa na kichwa una nosebleed. Mimi nilikuwa naumwa na kichwa na nosebleed. So for me nilisuggest tu the gender yenye niko nayo according to those nini first trimester, nilijua tu gender maybe imegeuka. Cause for the first experience ya hao twins wangu sikuwa na nini kama hizo, so niliguess maybe gender itakuwa tofauti. Nikauliza nikaambiwa hapana. Si lazima eti chenye unasikia ndio ulisikia, hata kuna zenye tu zinakuwaga zimetulia na unaweza pata tu the same gender kulingana na hiyo ulipata ya kwanza. Yeah, the journey was very tough. Hapa first trimester singeweza kushoot anything. Chakula yenye ilikuwa favorite food yangu those first trimester, nilikuwa nakula tu kwase sweet potato.
Hiyo ndo ilikuwa tu favorite food yangu, sweet potato only na mkate, kitu yenye haina harufu yoyote, mkate ya brown bila kitu, mkate ya brown na ngwashe. Hizo ndo nilikuwa nachukua for breakfast. Ya maziwa nilikuwa natumia, so it was quite different kutoka na hiyo ya kwanza, 'cause ya kwanza hata ilikataa maziwa. Ya, so hii ilikubali maziwa, majani ndo ilikataa. So nilikuwa nataka ngwashe, vitu kama hizo. Kwanza pineapple, nilikuwa napenda pineapple, but nikaambiwa pineapple haikuwagi poa for those first trimesters, niachane na hizo pineapple. Nilikuwa napenda sana, nikaambiwa nikikula mingi si poa, niachane nazo. Yeah, so we, safari ilikuwa gumu, ilikuwa gumu kabisa. So hiyo kuumwa na kichwa, kunosebleed. Hey, kwanza kuenda hizo hosi, shindano zingine hapa unadungwa, sijui tetanus, hey, sijui ukimwi, sijui nini, hizo ma blood group, hapana. Hey, kuangaliwa kiasi cha damu nini mwilini. Yani it was tough. Na lazima ninge cooperate 'cause kwa inaitwa kucooperate ama kuco-parent. Ya hiyo kuco-parent, wacha niseme kuco-parent, sijui kucooperate, mi sijui mtu anasemaga aje, lakini lazima niongee Kizungu. Yeah, lazima ninge co-parent, sijui kucooperate. Niko na watoto, so hata nigonjeke, nigonjeke nisigonjeke, lazima watoto waende shule, lazima wakule, lazima wafuriwe nguo, bwana lazima afuriwe na tayarishwe aende kazini, so lazima ninge, wacha niseme kuconcentrate, sijui kucooperate, sijui kuco-parent, sijui the best word kutumia, but mbona nimeongea Kizungu hapo, mnaelewa pia nyinyi. Yeah, so it was very tough. That journey singeweza kutoka. Alafu nilikuwa tu na kale kauoga. Kauoga kakuweka kwa media. Mi sijui bado nakuaga hivyo. Nikiwa na mimba hiyo nayo huwezi notice. Mi yangu nafichanga, navaa sweta. Sweta 24/7. Sweta nilikuwa natoa nikifika kwa nyumba. Kwa nyumba pekee nikifika. Hata ukuwe mgeni ukuje kwangu naivaa haraka sana. Na ninavaa nguo baggy ili usinotice. So nje nikitoka tu kwa mlango navaa tu nguo baggy. So ingekuwa tu hard sana kunotice. Yeah. 'Cause sweta imeishi kwa mwili, inaishi kwa mwili hadi miezi 9 ziishe. That is 40 weeks ama 38 weeks maybe, penye tu God ataniwezesha, eh? Yeah. So sweta nayo msiwahi ngojea nitoe sweta. Alafu nilikuwa na kale kauoga ka internet, hey, si poa kupost mimba nini nini nini. But for me I hate that, I hate that kupost mimba. Sijui ushinde hapo umeshikilia hivi. Hi? Venye naonaga wengine wakifanya, ushinde umeshikilia mimba. Hey, ati ni picha unapigwa. Mi sipendi hizo mavitu about baby showers. I hate it, I hate it so much. Yeah, so my pregnancy journey was so tough. Although when my husband heard I'm pregnant, pia yeye imagine tu alifurahia, alifurahia akajua kafamilia kanaongezeka. So he was very happy. Alikuwa anani take care. Kutake care nayo anatake vizuri sana. 'Cause masaa zingine unaamka unaremewa. Kwanza hiyo first trimester, it's very hard. Masaa zingine unashindwa kuamka, unalala, unasikia hapana, hadi huyuko comfortable. Ah? Unaelewa hiyo maisha, eh? Yeah, it has been so difficult. Hiyo first trimester. Second trimester, wacha niseme tu nilikuwa sawa. Kila kitu ilikuwa poa. Ni aibu tu. Second trimester penye ilinilemea ni aibu tu. So, 'cause lazima ufiche hii kitu watu wasione uko na mimba. Lazima niifiche. Hiyo sasa kung'eng'ana ndo nimeng'eng'ana nayo vizuri venye imeanza kutokea. 'Cause unajua si kila mtu anakutakiaga mazuri. Alafu sijui mbona mimba ama baraka zinakuwaga na uadui mingi hivyo. Mimba hukuwa na maadui. Hata si mimba pekee, baraka hukuwa na maadui. Hey, mwingine atakuuliza, "Yes, utoa masweta utashindaga." Mimi kwanza maadui yenye nilikuwa nao. Hey, mtu hata atakuuliza, "Hey, unaficha nini? Kwani huna bwana? Hey, sijui nini. Ndio huyo umepita, wameanza kuchunana. Hey, kako na mimba, kako na mimba, hey, sijui nini." So for me I hate that. Ndo huwa navaa sweta from first month hadi nine hizo month. Mi huwezi niona huko kwa barabara nikirandaranda bila sweta. Hakuna show off hadi nipate. Na nikipata bado nifiche kama miezi 2 ili mwanze kukuja kukunywa chai sasa. Siwezi watolea kakiwa kadogo ama nianze kupost, I don't know what. Hapana, hapana, mio.
Hiyo pia pressure ya social media nilisema haitawahi nipe pressure. The pressure increase. For me it doesn't decrease. Yeah, so guys, that is how my journey ilikuwa. Although ya hata niseme tu imekuwa gumu cause hadi ya watoto lazima niwapeleke shule, sina mfanyikazi. By the way, hii ya mwisho nilikuwa niandikiwe mfanyikazi, lakini wafanyikazi wa siku hizi ni wakora, although si wote, some mtu anajifanya anataka kazi na si kazi anataka. Cause mimi kuna mtu tulitumia pesa ati anataka kazi ya nyumba. Ni fan wetu kwanza, hata najua maybe ananiwatchigi cause kuna time nilipin namba nikasema nataka mfanyikazi na tukatuma fare, alikula. Wapili bado akakula, nikasema hii nayo ya kufanya kazi wacha ikae. Kuna haja gani unatumia mtu anakuja, mwingine anakwambia hapana, hey, ongezea hiyo pesa, hey, I don't know what. Kuna likanaka na uwezo wa mtu penye imefika. So ukisikia watoto wawili, si mimi nilikuwa naambia mtu watoto wawili cause si watatu. Already huyo watatu hajaonekana, so nilikuwa naambia mtu ni wawili. Na huyo watatu wakikuja, it will be my responsibilities cause mimi siwezi achilia mfanyikazi mtoto mdogo hata hajafikisha mwezi na tuko na wewe kwa nyumba for real. So mi nguo za mtoto nitakuwa najifulia, wewe nimekuajiria hawa watoto wawili cause kitu ya muhimu ni uwapeleke shule, uwatunze, that's all. Hiyo ingine yote ni yangu. Hey, but ilifail. So lazima ning'ang'ane na hali yangu. But all in all, I thank God he has been very faithful. Yes guys, he has very been faithful. Nitatoa ushuhuda hiyo next time. Sahi sahi siwezi. Nitatoa ushuhuda next time. Wacha nijifungue kwanza na mkuje, mkuje, mkuje chai, mkuje chai. Kama unataka kukuja, my number is there, 0714 151 451. Nikishajifungua mkuje na mniwish the safe delivery, guys. So guys, keep it rock. Keep subscribing. Yeah, I really appreciate my pregnancy journey. That's about my pregnancy journey. Yes, I was ready. And my pregnancy journey has been very tough, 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 of course. Has been very tough. So the next episode yenye nitawaletea, I think nitawaletea the healing journey. Si ndio? Mgoje for the healing journey. Yeah, so guys, keep it rock, keep subscribing. Yeah, let's meet in the next video. Stima huku imepotea, niko kwa giza guys. Si mnaelewa? Stima imepotea, niko kwa giza.